Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika Dominika hii ya tano ya Kwaresma. Tumeshafanya safari ya kutosha, tunakaribia mwishoni kabla ya maadhimisho ya sikukuu ya Pasaka. Baada ya juma hili linalokuja jingine, tutaingia katika Juma Kuu. Na kila Dominika na kila siku kuna fundisho la kuturudisha kwa Mungu. Leo maandiko matakatifu, somo la kwanza Nabii Ezekiel, somo la pili waraka kwa Warumi, na somo refu kidogo la Injili ya Yohane. Tutasikia tunapofanya dhambi tunapokea ujira, tunapokea mshahara. Na Mtume Paulo anaandikia Warumi, wanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kila dhambi tuifanyayo na mshahara wake, na mauti yake ni mabaya. Si kwamba tutazikwa tu katika maisha ya kiroho, tutanuka kwa wenzetu wa ndoa, tutanuka kwa watoto wetu, tutanuka kwa rafiki zetu, hatutopendeza tena. Masomo yote yanatupa matumaini kwamba tunapomgeukia Mungu anatufufua. Ezekiel atatupa matumaini, anasema nitawafufua na kuyafukua makaburi yenu, mtoke kule mlikooza mnakonuka, muingie katika uhai mpya. Na ndivyo ambavyo Lazaro atakavyofufuliwa. Nasi tumuombe Kristo siku ya leo. Kila mmoja wetu ana kaburi lake, ana uvundo wake. Kwa adhimisho la ibada ya misa hii takatifu, Kristo atujalie kama alivyomtoa Lazaro kaburini, na sisi atutoe katika maisha, maelekeo na tabia ambazo tumeganda, hatusogei, hatuendelei katika maisha ya kiroho. Atufufue na tuweze kuwa hai mbele ya Mungu, na tuendelee tukiwa na furaha na matumaini mapya. Katika ibada hii ya misa, familia moja inamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya marehemu mama yao Augustina Rehema Huseni akiwa ametimiza mwaka mmoja, na wanamwombea apate pumziko la milele. Kumwombea pumziko la milele Sister Odetta wa kutoka masista wetu wa Mtakatifu Maria wa Namu. Kumwombea pumziko la milele Emmanuel Matei Mrimi, imeombwa na familia. Kuombea wazazi Roman Kasongo, Felix Baigana, Cecilia Kasongo ni Frida Baigana. Misa imeombwa na familia ya Lubamba kwa ajili ya marehemu Savera Ishengoma, Maria Angela, Asteria Mkatunzi, Paskazia Mlokozi, Albogasti Timanywa, na vilevile shukrani kwa Mungu kwa kumwepusha na ajali ya gari imeombwa na Injinia Arnold Kaizilege, na misa imeombwa na Jane Ishengoma. Tujute dhambi zetu kabla tujamtolea Mungu sadaka hii takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, Atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi.
Mwajiri. Lakini mshahara katika muktadha wa siku ya leo, mshahara ambao Paulo anapoandikia Warumi anawaambia mshahara wa dhambi ni mauti, kwamba dhambi inapoingia yaweza kuingia polepole, yaweza kuingia na utamu wake na uzuri wake, lakini mwishowe, kama Waswahili wanavyosema, majuto ni mjukuu, kwamba majuto yanakuja mwishoni kabisa. Na kama mshahara wa dhambi ni mauti, kama Paulo anavyotuambia, twaweza kupata mauti ya ghafla kutokana na dhambi. Ikiwa ametokea bahati mbaya, kijana mmoja amefumaniwa mtaani na mke wa mtu, na Waswahili wanasema mke wa mtu ni sumu, wakamkurupusha huko, watu watasema mwizi, mwizi, watampiga atakufa. Kwa mauti yake amekuja katika hali ya dhambi dhambi, na anakufa ghafla. Kwa maneno mengine, kifo chaweza kuja ghafla kama mshahara wa dhambi. Au mmoja yuko kwenye mwendo kasi au daladala, watu wamebanana, alafu wanakwapua simu ya mama mmoja, na watu kwa uhakika wanajua kabisa huyu kijana amekwapua, watu watampiga na mwisho wake anaweza akafa ghafla. Kwamba mshahara huo wa dhambi ambayo tunaiona kosa unakuja ghafla kwa sababu watu wamejawa na hasira, wamejawa na hasira. Lakini dhambi nyingine yaja pole pole, inaingiza sumu yake katika mwili pole pole, na hiyo dhambi inajijenga katika tabia yetu pole pole, inakuwa kama sumu inavyomuua mtu pole pole. Katika uhasama wa kimataifa nchi mbalimbali, tumeshuhudia wakati mwinginewe mmoja anaisaliti labda serikali yake, anaisaliti nchi yake na anakimbilia nchi nyingine, alafu anakaa anafanya kazi kama mwandishi nani, anaandika dhidi ya serikali, alafu kule ghafla wanatumwa watu bila kujua, kama walitumwa watu Dubai, wakamuua mwandishi wa habari moja, kumwekea sumu inayomuua pole pole. Akaa mwezi Januari, Februari, Machi, Desemba, mwaka wa kwanza, kumbe sumu inaanza kushambulia kiungo kimoja baada ya kingine, na mwisho unakuta mtu anadondoka ghafla. Lakini ni kile kile kwamba sumu nyingine ya dhambi inapoingia katika maisha yetu hatuitambui, inaingia katika hali tunayoipenda, tunayoifurahia, lakini mwisho wa yote tunakuja kufa kiroho. Somo la kwanza, Nabii Ezekiel anawaandikia Waisraeli wakiwa sasa wameenda uhamishoni, na anawaandikia kwa neno la faraja. Ukisoma sehemu hii ya Nabii Ezekiel sura ya 37 inaongelea juu ya mifupa mikavu. Sasa hatukuchukua toka mwanzo wa sura hiyo, tumefikia mwishoni ambapo Ezekiel anatuambia nitawafufua kutoka makaburi yenu. Nani wanaambiwa haya maneno? Wanaambiwa Waisraeli ambao baada ya kupewa nchi ya maziwa na asali, baada ya kupewa ardhi, baada ya kupewa mfalme, baada ya kupewa hata nafasi ya hekalu, hawakumpenda Mungu, hawakumheshimu Mungu, waliweka Waliwaiga mataifa mengine, wakaiga miungu yao, na mbaya zaidi wakaileta ile miungu na altare zao pale Jerusalem, jambo ambalo lilimkasirisha Mungu. Walimsahau Mungu aliyookoa kutoka utumwani Misri, wakaifuata miungu mingine, wakafata altare nyingine. Kwa Mungu alikuwa anaongea nao kwa kupitia manabii, kuja nabii huyu, kuja nabii huyu, Isaya, Jeremia, wakaziba masikio yao. Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa, wakaziba masikio. Sasa walipoziba masikio, mwishowe wanakuja kuchukuliwa, kuhamishwa kwenda Babeli. Ni kana kwamba sasa wanakufa katika yale ambayo yalikuwa ya furaha ya kukaa miguuni kwa Mungu. Hekalu linabomolewa na Nebukadneza, ardhi inachukuliwa na mfalme naye anaondolewa, wanaenda uhamishoni. Sasa nabii Ezekiel ni nabii anayeandika wakati wa uhamisho, anawapa matumaini. Ataongea juu ya makosa aliyofanya viongozi sura ya 34, anaongea mifupa mikavu sura ya 37, lakini wiki iliyopita tumesikia ile sura ya 37 kwamba Ezekiel anaona maono ya mto unaotengenezwa mpaka unaenda jangwa Araba. Kutakuwa na samaki wengi, kutakuwa na miti mingi, lakini Ezekiel anasema jani la miti itakayochipua katika hiyo mito, jani litakuwa ni dawa, matunda ni chakula. Ezekiel 47 ule mstari wa 12, majani yatakuwa dawa. Kwani Ezekiel anayetoa matumaini kwamba najua mmemkosea Mungu, mmemwacha Mungu, lakini Mungu hajawakatia tamaa. Mungu hawezi kuwakatia tamaa. Kama Waswahili tunavyosema, mtoto akijisaidia katika kiganja cha mama, mama anakata ule mkono Hawezi kukata hata siku moja. Mungu hatukatii tamaa. Anasema nitayafufua makaburi yenu na nyinyi nitawarudishia uhai, nitarudishia uzima ule mliopoteza, uzima wa kuwa karibu na Mungu. Kwa kama Paulo anavyotuambia mshahara wa dhambi ni mauti, yule anayemgeukia Mungu anapata nafasi tena ya kurudi mikononi mwa Mungu. Kwa maneno mengine, somo hili ni somo tunalowaambia wenzetu ambao watabatizwa usiku wa Pasaka wa katekumeni kwamba maisha mnayoyaona ya kwenu na maisha mnayoyaona ya wana kanisa yasitufanye tuingie katika dhambi. Mungu anatupa nafasi ya kuturudisha kwake, ili mradi tumsikilize. Tumsikilize. Katika ubatizo kwa wakatekumeni tutafanya ishara ya kuzibua masikio yao na kuzibua midomo yao. Ni kutaka kusema waweza kupotea katika dhambi, lakini walau sikio lako liwe linasikia kitu fulani. Ingawa tunasema sikio la kufa halisikii dawa, usizibe masikio kwa wanakanisa, usizibe sikio kwa wanajumuiya. Watoto tunataka kuambia tusizibe masikio kwa wazazi wetu. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Tunasema unaweza ukapotea, lakini kiungo chako kimoja, jicho lione ukweli, lakini sikio lipenyeze mausia ya wazazi, lipenyeze neno la Mungu, lipenyeze maonyo ya wanajumuiya wenzetu. Siku za Jumamosi tulifanya mabadiliko kidogo, tuliondoa misa ya hapa parokia tarajiwa Mgeninani kama tulivyofanya Kijichi, Tukasema siku hizo ni siku za jumuiya, na hata misa tutafanya katika jumuiya mbili. Tunataka kuzijenga jumuiya ziwe mahali pa familia zinazoambiana ukweli. Kama tunaona mtoto wa jirani mwenzetu ana tabia ya wizi wa kuku, ana tabia ya wizi wa mayai ya kuku wa jirani, mama ukimuona mwambie ukweli, mwanangu, hii tabia sio njema. Hujui huyu mama anatunza mayai ya kuku hawa sio kwa ajili ya kula, ili ayauze apate kasenti kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo wewe ukienda kukwapua yai moja, umekwapua kibaba cha unga cha familia, na wakikukamata hawa hawezi kukusalimisha. Kwa ndani ya jumuiya tuwe na nafasi na uthubutu wa kuambiana ukweli. Kwa sababu kuna wale ambao wako kaburini, lakini kuna wale wanaoelekea kaburini. Kwa jumuiya zisaidiane, tusaidiane. Ukiona binti ana mwenendo sio mzuri, labda uko gengeni, we mama fulani umeenda kununua nyanya na wewe au mboga gengeni, unafahamu kabisa yule binti ni wa mama fulani, tena kako kidato cha kwanza, amesimamishwa na kijana wa bodaboda zaidi ya dakika 45. Wale vijana wa bodaboda wana mistari, wana mashairi. Kuna kesi zimetokea, binti ametiwa ujauzito na kijana wa bodaboda. Kwa mama, uwe na uthubutu wa kumwambia mwanangu, hebu njoo. Habari ya asubuhi nzuri, shikamoo mama, marahaba. Unafanya nini? Nimekuja kununua mboga gengeni, mama amenituma. Sasa genge mbona lili? Mbona umesimama na yule kijana wa bodaboda? Naomba binti yangu rudi, nunua vitu, rudi nyumbani. Binti akikusikia yupo salama. Alikuwa anaelekea kwenye kakaburi kake, kwamba amemsikia mzazi. Sasa hivi bahati mbaya tuna changamoto, mtoto wa kike au wa kiume usipokuwa mwangalifu na kujibu vibaya sana. Unamwambia ukweli afu binti anakushupalia kabisa. Kwani wewe mamangu ndio nizaa? Mimi na mama yangu mzazi hajafa. Sasa unaniambiaje mambo haya? Mama ni mama, hata kama haja kuzaa. Anataka kukuambia kitu. Huyu mama amekula chumvi nyingi, ameona ulimwengu, asingefurahi wewe upotee. Kwa hiyo familia tunalindana, tunakuwa kama ule msemo wa Kiingereza unaosema tunakuwa watch dogs, tunawalinda, tunalinda binti zetu, watoto wetu. Kwa jumuiya ikiwa kitu kimoja, inakuwa sio sehemu ya michango, inakuwa sio sehemu tu ya kusali rozari au kusali sala za jumuiya. Jumuiya zinasaidiana kulindana. Mtoto wa kwako wa mwenzio ni wa kwako. Linda yule mtoto, kwa sababu dhambi inazaliwa, dhambi inatambaa, dhambi inatembea. Inapokomaa ndipo Paulo anatukwambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa dhambi inakuwa kama watoto wanavyokuwa. Kwa sisi tuizuie, na ndio maana wazazi tuzuie watoto kwa kuwajengea tabia njema. Zamani wakati nakuwa, nakumbuka nikiwa kule Kilosa, mwalimu mmoja wa Kiingereza alituchapa kwa sababu tulichelewa. Sasa marehemu baba yangu alikuwa anasoma chuo kikuu, akawa amerudi likizo. Tukarudi jioni na agenda yetu, tunamwambia baba, yule mwalimu lazima mumfukuze, zina nini. Baba akatuuliza kwa nini ametuchapa? Kawachapa fungo ngapi? Mbili mbili. Kwa nini tulichelewa? Akasema kachumeni kiboko. Tukaenda kuchuma kiboko. Sasa mimi nawachapa tena fimbo 4. Alizowachapa yule mwalimu ni ndogo na waongezea. Baadaye tukaona kumbe mwalimu tumheshimu. Kesi ya ngedere ukimpelekea nyani, kumbe nyani yule yule. Kwa hiyo katika familia zetu tujenge Hali hii ukiletewa kesi kwamba mwanangu, mama fulani, mama Joni, mtoto wako nimesikia anawatukana watoto wenzake, alafu we mama anacheka, basi nashukuru, afu namwacha. Ukicheka na nyani utavuna ua. Kwa hiyo wazazi tusaidiane katika level ya jumuiya. Sasa kuna familia nyingine zinaogopa kuongea na watoto wao. Tusaidiane. Na ukiona unasaidiwa na familia fulani, pokea. Hilo ni kaburi linalokuwa kidogo kidogo. Tabia itakuwa mbaya, kesho yake utaletewa kesi nyumbani. Mtoto huyu ameiba kwa fulani, mtoto huyu ametukana walimu, mtoto huyu amewapiga wenzake. Kwa hiyo dhambi ni lazima tuiponye kabla haijakomaa, isichukue sura ya kuja kuua jamii yetu. Kwa hiyo tukae kama jumuiya, tukijadiliana, tukiongea, lakini familia ambayo tujue tunalea watoto wetu, tunalea vijana wetu, tunalea mama wa kesho, tunalea baba wa kesho, kwa yale ambayo familia tunaambiana. Kwa tutumie nafasi ya jumuiya ndogo ndogo kama sehemu ya kuzuia makaburi, kuzuia makaburi. Kwa sababu tabia za watoto ndio za kesho, zitakuwa za kesho kwa watoto wenu, kwa familia zenu, lakini zitakuwa za kesho kwa taifa zima, taifa zima. Nilishuhudia siku moja tumeenda kwenye kijiji kimoja, mimi walinichagua katika mambo ya halmashauri na shehe moja katika kamati. Sasa tumeenda kuangalia ufunguzi wa darasa. Kesho yake tunaenda kufungua darasa. Basi ameenda viongozi wa wilayani pale. Sasa tumefika, ndio hotuba zinaendeshwa, ukaja upepo. Hatujatamaki, paa la darasa limezuliwa, ukuta umebomoka bomo bomo. Sasa kiongozi akanauliza, inawezekanaje ka upepo kadogo darasa limedondoka? Ndio baadaye, baada ya uchunguzi pale ikabainika kumbe simenti walikuwa wanaiba, nondo badala ya kuweka 6 wameweka 2, foundation yenyewe vitofali vilikuwa havieleweki. Yule mtoto alikuwa anaiba mayai ya kuku nyumbani ndiyo mtoto ambaye baadaye anakuja kuwa contractor, ndiyo mtoto anayekuja kuwa kiongozi. Unampa milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili, anatumia milioni 5 tu, anagawagawa rushwa kwa watu wengine. Sasa siku ya siku darasa linabomoka. Kwa hiyo usipoziba ufa leo utajenga nini? Ukuta. Tabia ni kitu ambacho kitaendesha maisha yetu kwa ubaya au kwa uzuri. Kwa hiyo dhambi si jambo zuri. Somo la kwanza na somo la pili, Paulo anatuambia tamaa zetu, miili yetu ndio chanzo cha dhambi. Lakini upande wa pili tunaambiwa ukweli huu: sote tumekosea, kila mmoja wetu ana kakaburi kake, kakubwa au kadogo, lakini Mungu hatukatii tamaa. Mungu anatupenda vile tulivyo. Yesu alipofika Betania, alivyoongea na Martha, baadaye aliposikia Lazaro yuko kaburini, alilia machozi. Yesu anatulilia, anatupenda vile tulivyo, haangalii madhaifu na ubaya wetu. Anatamani kabisa tupate uzima wa Baba. Yesu analia machozi. Ndio Yesu anaelia machozi juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Analia kabisa, Eloi Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mateso makali kabisa.
Kwa Yesu anatupenda. Yesu analia kwa ajili yako. Haangalii ukubwa wa dhambi yako, haangalii umekosea mara ngapi. Yeye anapanua mikono kama baba aliyempokea mwana mpotevu, na yeye anatusamehe kwa neno lake tu. Lazaro, toka uje nje. Tunapoenda kuungama mbele ya padri, padri atasikiliza, atashauri, baadaye anasema na kuondolea dhambi zako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Aseme mengine. Kwa maneno mengine, Mungu anatusubiri. Tutumie vile vile nafasi ya kumwendea Mungu, kukutana na Mungu na kuomba radhi. Lazaro alipona kwa sababu dada zake waliomba msaada na ndugu waliomba msaada, lakini sisi tuna nafasi ya kumwendea padri. Padri, nifufue katika kaburi langu. Nimekufa polepole kwa tabia zangu chafu, kwa maelekeo yangu mabaya, nimejitendekeza kwenye uasherati. Paulo anapoandikia Wakorinto ule waraka wa kwanza, anatuambia ile sura ya 6 mstari wa 19 na 20, hamjui ya kwamba miili yenu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu? Na sisi tumejidekeza katika tamaa za mwili, tumechafua hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini Yesu hatukatii tamaa, anatuambia njoo, toka kule uliko, toka katika ndoa yako, ndoa ya uchumba sugu, toka kule, njoo ukae katika maisha rasmi, toka katika tabia za kishirikina. Wale wakatikumeni, hatua tulizofanya za matakaso ni kana kwamba tulikuwa tunawasafisha katika maisha ya zamani. Wengine walikuwa katika maisha ya kishirikina, walikuwa hawamjui Mungu. Tumewatakasa na tumewaita kwa mara ya kwanza kanisani, na baadaye usiku wa Pasaka tutawabatiza, kwamba kupona nako ni mchakato, ni hatua. Wakati mwingine unatamani kwenda huoni vizuri, tunaona kibinadamu. Ndio wiki iliyopita tulikuwa na Yesu anamponya yule kijana kipofu, alimpaka matope, katengeneza kwa mate akamweka usoni. Kwa maana, kwa maneno mengine, wakati mwingine tunatenda dhambi kwa kuona kibinadamu, tuna hasira za kibinadamu. Kama unaona kijana ameiba kuku tu tunampiga na kufa, ni hasira za kibinadamu, tumemkosea Mungu, tunaona kibinadamu. Kuna watu wameiba mahela mengi, wameiba vitu vingi, lakini hatuwaone. Kwa tunaona kibinadamu, tunahukumu kibinadamu. Lakini Yesu anamwambia sasa, kanawe katika bwawa la Siloamu, kanawe uone katika upya wa maisha, uone kama Mungu, uone kwamba Mungu anakupa nafasi ya pili ya kugeuka katika maisha yako. Yule kijana anarudi, anaona na anashangaa kabisa. Kwa Mungu wetu ni Mungu ambaye anapokea hali zetu, anapokea ubinadamu wetu. Lakini tamanio la Mungu si kwamba tubaki kwenye dhambi, anataka tuwe wakamilifu kama Yesu anavyotuambia, muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tuwe na moyo ulio safi, tumuone Mungu kama alivyo. Heri wenye moyo safi, kwa maana watamuona Mungu. Basi Mungu atubariki katika siku ya Dominika hii ya 5 ya Kwaresma, tunapoelekea polepole katika fumbo la Pasaka. Tujue kabisa Mungu hapendi makaburi yetu. Mungu hapendi tuendelee katika dhambi. Mungu anatamani tubadilike, tufanane na yeye, na siku moja tuweze kufurahi katika ile furaha ya milele pamoja naye katika utakatifu kama watakatifu waliotutangulia hapo mwanzo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Wapendwa, Yesu anamfufua Lazaro katika wafu. Ikiwa tunamwamini mwana wa Mungu aliyemfufua Lazaro, tunatarajia kwa matumaini makubwa kufufuliwa nasi katika maisha yetu ya dhambi. Tumwendee na maombi yetu tukisema:
Kwa kumfufua Lazaro katika wafu, uliishinda mauti. Utupe matumaini ya kushirikishwa ushindi wa ufufuko wako, Ee Bwana. Wewe ni mshindi wa mauti. Uvunje pingu ya nguvu za mauti na kuondoa hofu ya kifo ndani mwetu, Ee Bwana. Uvunje na uondoe ukaidi na ugumu wa mioyo yetu na kutuongoza kwenye furaha za uzima wako, Ee Bwana. Utawale hofu, wasiwasi na mashaka yaliyoko mioyoni mwetu, na kwa nguvu ya ufufuko wako utujaze furaha ya uzima wa milele, Ee Bwana. Utupe moyo imara wa kutetea uhai wa kila mtu hapa duniani, Ee Bwana. Uwakaribishe marehemu wetu kwenye heri ya uzima wako, Ee Bwana.
Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi wakati tunaketi, naomba zile wale kamati zote waje mbele wapokee baraka kwa kazi wanayoanza. Kamati zile ndogo ndogo zote waje hapa mbele, wajumbe wote, nadhani mnajijua. Tumeteua kamati hizi zitusaidie kwa kazi hapa parokia tarajiwa Mgeninani, na kazi wanayofanya sio ya kwao, ni kazi yetu, watafanya kwa niaba yetu, na kama mnavyojua tuna mchakato mgumu wa muda uliosalia kabla mwezi Julai. Mungu akipenda, basi tutamkwe parokia kamili.
Sasa kuna mambo ya kuyafanyia kazi, sio tu kujenga nyumba ya padri na kanisa. Kuna kamati za familia, kamati za liturujia, kamati ya ujenzi na kamati nyingine. Sasa hao mnaowaona, kwa ridhaa yenu tumewapa hiyo kazi. Basi tutasali na kuwabariki ili kusudi waanze kazi hiyo kiaminifu. Naomba na nyinyi msimame tunapoombea. Tuombe. Mungu mwema, tunasema asante kwa watumishi wako hawa. Macho ya kibinadamu imewaona na imetamani kabisa wafanye kazi kwa niaba yetu. Tunaomba uwape roho ya kutambua hitaji la kanisa, roho ya kutambua dhamana waliopewa kutoka kwa waumini wenzao. Wape ushupavu na ujasiri wa kuibua kila hoja yenye mashiko na kutusaidia katika parokia tarajiwa Mgeninani. Wajaze Roho wako Mtakatifu, watende hayo bila hofu na woga wowote, akiwatende kwa ushirikiano, uaminifu na unyofu na unyenyekevu kama mwanao Yesu Kristo aliyekufa juu ya msalaba kwa ajili yetu. Tunaomba watangulie na kuongoza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ni matoleo, tuje kwa matoleo.
Bwana asema, kila aishiye na kuamini hatakufa kabisa hata milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba tuhesabiwe daima kama viungo vyake yeye ambaye tunashiriki mwili na damu yake, anaishi na kutawala daima na milele. Tuketi. Basi tunaingia kwa mchango wa pili wa ujenzi, na kabla mchango huu niseme neno lifuatalo. Tunaendelea kuwashukuru kwa majitoleo yenu na hasa kwa ujenzi wa nyumba ya mapadri ambayo tuko mbioni kuikamilisha. Majuma mawili yaliyopita tulitembelewa na Baba Mhashamu Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Alikuja kuona maendeleo yetu na akaangalia nyumba, akaangalia kanisa, na alishukuru kwa hatua tuliyopiga na akatuachia maelekezo juu ya nyumba. Aliona kabisa nyumba ni kubwa na muda uliosalia sio mwingi. Akatupa maelekezo ya kumaliza kwanza juu kule ghorofani, alafu huku chini tumalizie polepole baadaye. Na sisi tumepokea maelekezo yake na tumeona hali halisi na tukatoa maelekezo mengine ya utendaji wa kazi. Tutamalizia juu vyumba viwili vya mapadri na tutamalizia sitting room yao, alafu chini tutamalizia jiko tu, hatutagusa store kwa jiko, lakini tutahakikisha milango inayotokea nje na madirisha yote imefungwa vizuri ili pasitokee nafasi ya mmoja kupenya na kuingia mle ndani. Kwa hiyo Kwamba imepunguzwa bado ni kubwa. Tuhakikishe vyumba viwili vya juu vinaisha, alafu na sitting room ya mapadri, alafu na jiko la pale chini, kusudi mpishi akiandaa chakula atakuwa anapandisha kule juu katika sehemu ambayo tumeweka sitting room na dining ya mapadri. Na sababu ni moja kwamba tunapomaliza juu, hata huku chini kazi zikiwa zinaendelea, mafundi hawatakuwa vurugu kwa mapadri kule juu. Tunatengeneza nafasi kuwe na privacy, faragha ya mapadri kule juu wakati kazi inaendelea. Basi niombe kamati tulizozichagua zitatusaidia kutupa mawazo, lakini moja kwa moja niombe mama zetu wa WATA mkae muangalie namna ambavyo walau sitting room na jiko litapata vifaa, alafu tuangalie mambo ya nyumbani. Pale mtakapoona mmekwama, basi waambie UWAKA nao wasaidie kitu fulani. Kwa hiyo hii miezi iliyosalia, wakati tunamaliza nyumba, tunamaliza mambo mengine, tusisahau vifaa. Kuna sahani ya chakula, na pale tutakuwa na wageni wawili watatu, kuwa na sehemu ya kuweka maji ya poe, fridge, na basi kuwe na vitanda vizuri mle ndani, na kila mnachokiona kama nyumbani kunacho, ili mapadri waweze kujisikia wako mahali pazuri. Kwa hiyo kazi ni maelekezo kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Kutembea kwake kuja hapa kunamaanisha anatutizama kwa jicho la pekee, anatutia moyo na shime. Basi kinachotusumbua ni kule ni kwenye nyumba ya mapadri. Ni wazi baadaye tutaangalia namna ya kuweka vizuri humu kanisani, lakini kwa kuanzia walau tukamilishe nyumba ya mapadri. Basi tunapoanza mchango, tunapokuja kwa mchango wa pili na baadaye bahasha za zaka na ujenzi, mimi nitasimama pale. Tulianza kampeni ya tiles ndani ya kanisa, ndani ya kule nyumba ya mapadri. Wale watakaokuwa wanapunguza watakuja, lakini wale wanaofanya ahadi basi tutawapokea. Lakini ningependa vile vile tupokee ikiwezekana kuanzia leo tofali, kwa sababu lazima tuweke kaukuta kuziba nyumba ya mapadri pawe na security. Kwa tutakuwa na kaukuta fulani kanaziba upande huu mpaka kule chini, kwa yule atakayesimama kazi
Utaratibu wa juma hasa Dominika ijayo, Dominika ya Matawi. Wakati akijongea basi kuna muumini alisahau mwamvuli, basi kama atakuwa ameuona ataniona baadaye.
Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Basi tumeanza wiki ya huzuni kuelekea wiki ya mateso. Wiki ijayo ni wiki ya mateso, tunaanza Jumapili ya Matawi. Kuna utaratibu ambao tumeuandaa kwa ajili ya matawi. La kwanza, maandalizi, usafi na matoleo utafanywa na jumuiya ya Veronika kutoka mtaa wa Antiokia, ambayo ndio itakuwa jumuiya ya zamu kwa kushirikiana na VIWAWA. Usafi utafanywa nje na ndani ya kanisa. Matawi yataandaliwa na VIWAWA. Misa kutegemea na maamuzi ya hierarkia, ila tunapendekeza kuwa na misa mbili, yaani ya saa 1 asubuhi na ya saa 3 kwa ajili ya watoto. Sehemu ya kuanzia misa ya kwanza. Misa ya kwanza inatarajiwa kuanza saa 1 kamili kwa masista wa Maria Mama wa Mungu. Hivyo waamini wote tunatakiwa kuwa kufika kwa masista saa 12 kamili asubuhi ili kuweza kuchukua matawi ambayo yatawekwa kule kule kwa masista. Waandaji wetu wataweka matawi kule na vile vile mengine yatawekwa kanisani kwa ajili ya watoto. Ibada ya misa matawi, kila muumini anatarajiwa kuchukua tawi mikononi mwake, kwani matawi yatabarikiwa yakiwa mkononi. Ibada ya kubariki matawi. Ibada ya kubariki matawi itaanza saa 1 ikifuatiwa na homilia fupi itakayotolewa na Baba Padre mwadhimishaji wa misa. Mara baada ya homilia ya padre, maandamano yataanza kuelekea kanisani. Utaratibu wa maandamano. Maandamano yataongozwa na mtumishi atakayebeba chetezo mabegani kuelekea kanisani, yaani hapa kanisani kwetu. Baada ya chetezo watafuata watumishi, mtumishi atakayebeba msalaba. Nyuma yake watafuata watumishi wawili watakaobeba mishumaa inayowaka. Watafuata watumishi wengine wa misa. Baadaye watafuatiwa na padre atakayeadhimisha misa. Watafuata WAWATA wote, itafuata kwaya. Baada ya kwaya watakuwa vijana, nao watatangulia watoto kama watakuwepo, wakiimba kwa shangwe na nderemo. Wa mwisho ni kundi la UWATA, wanaume wote watatakiwa kuwa hapo, nao watakuwa wanaimba kwa shangwe na vigelegele. Baada ya waumini wote kuingia kanisani, misa itaendelea. Masomo yataratibiwa na jumuiya ya zamu ya Mtakatifu Veronika. Injili, historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yataongozwa na kwaya wakishirikiana na padre mhusika. Tukumbuke hii ibada sio sehemu ya maongezi, tunatakiwa kuimba na kusali bila kelele zisizostahili. Pia tunaomba kila mmoja ashike imani yake. Misa ya pili itaanza saa 3 kamili kwa ajili ya watoto, na matawi yatakuwa yamewekwa nje ya mlango ili watoto wanapoingia kanisani wachukue na kuja kubarikiwa kanisani. Hakutakuwa na maandamano. Tumsifu Yesu Kristo.
Jua limala mwanangu twende, jua limeisha mwanangu twende. Jua limala mwanangu twende, jua limala mwanangu twende. Haya, twende jamani. Haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Hawa Jugo Media wanaorekodi wanasema misa itaonyeshwa kuanzia saa 7 mchana. Wale wenye simu za smartphone utaingia kwenye YouTube, basi utagoogle misa ya leo mgeni nani, utaiona kabisa. Kwa hiyo kuanzia saa 7 misa itakuwa tayari, itakuwa inarushwa hewani. Tumsifu Yesu Kristo. Vile vile basi nakutakia utume mwema vile vile. Siku nyingine karibu sana kwa mgeni nani. Basi kwa sababu kama tunavyosema sisi ni parokia tarajia, tutakualika siku nyingine. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi fedha zilizowekwa benki 200,000 na 325,000 zimeletwa kwa mhasibu na nyingine zimeletwa hapa. Tumepokea jumla ya cash, ahadi za wiki iliyopita waliopunguza punguza na za leo walizoleta, tumepokea 967,000 kesh. Haya, walioahidi, nimefurahi sana, wengi wameahidi tofali vile vile na wengine wamepunguza zile tiles. Tumepokea ahadi za 735,000. Hii inaleta jumla ya cash tulizoahidi tukapunguza ahadi za leo zimetupatia jumla ya 1,702,000. Makofi mengi. Sasa ninaona kwenye zile cash tumepungukiwa hela kidogo sana tufike milioni 1. Tuna 960,000 na ngapi? Saba. Kwa hiyo ni kama 30,000 tumepungua. Mwenye 1,000, mwenye 500 Akileta hapa tuweze kuona nguvu ya buku. Nguvu ya nini? Haya, basi tupunguze tena milioni 1 keshi mkononi. Tumepungukiwa kama 33,000 tu, kama 23,000 hivi. Haya, mimi napokea elfu, napokea 500. Kwaya amesimama. Kwaya amesimama. Haya, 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 33 tu, imepungua 33.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ataniletea hesabu sasa hivi. Sasa kitu kidogo sana kwa ajili ya kina mama, kidogo sana, sahani nzuri ya kulia chakula shilingi ngapi? Ambayo hata akija mgeni mkwe wako na mpakulia ugali shilingi ngapi? 5,000 eh? Au tuseme 5,000 eh? Mama amesema 5,000, sawa eh? Haya, kwa hiyo sahani 5,000. Ninataka tuwe na sahani za kina mama tano, sio kwa fedha, tuwazindulie mkakati wao wa kuchangia vitu vya ndani ya nyumba mapambo. Kina mama watano tu na wanapata baraka, watano tu, kimbieni hapa. Shilingi 5,000 sana, watano, kimbia panga kwa mstari, watano tu. Haya, wanakuja wengine, njoni kina mama, 5,000 5,000, sahani moja ya paroko, paroko msaidizi, askofu siku ya kuzindua, masista wawili, Father Boy. Haya, paroko Father Beni mwacha. Haya, sahani ziko sita. Njoo kina mama, njoo kina mama, njoo njoo. Sahani sita tayari, sahani sita, saba. Piga makofi mengi kwa kina mama. Kina mama, jeshi linaongozwa na mama Tanzania hii. Kina mama hao wote, piga makofi kwa mama. Sahani ya ngapi? Wakina mama mbarikiwe sana, sababu inuka tukiwa na vitu vya sahani za nani za bati, mtawacheka, mtawacheka, mtawacheka sana. Kwa hiyo hizi sahani tunaanza nazo, naomba basi baadaye mama wataandika majina wao wenyewe. Naomba mama nani, basi tukimbie. Oh, haya jamani, hii kubwa. Haya. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Haya, tunaomba tatu tuwe 20, tupige hesabu. Kina mama watatu, piga makofi, piga makofi. Haya, hizi sahani bwana, hata waje kijiji wote, waje sije Tanzania, watakula, Sawa, sahani tunaanza kwa shilingi 5,000. Basi wewe wewe. Mbona nikwambie? Haya, wewe nusu saa kama wewe kwa shilingi 2500 lakini kwa nusu saa hiyo yote sawa kama utakuletea. Basi barikiwe sana kina mama kwa majitoleo yenu. Maria Magdalena waombee, mama kati ya mama wote, yeye aliona ufufuko wa mwanao mwanaye Yesu Kristo, lakini alimpenda Mungu na Yesu kwa namna hiyo. Basi Maria awaombee katika safari zenu kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baada ya kwa sababu kazi inaenda kuanza kwa niaba ya wakina mama wenzao, najua nyuma yake watakuja kina mama wengine wa Dinasty, watakuja wa Hotspot, watakuja na vibao vya mbuzi, watakuja na upaa wa kijiko. Basi ndio tumewazindulia kampeni yetu na mama. Pigeni makofi kwa kweli. Sisi wote tunaona hivyo. Tunaanza nani? TV. Watu wamesema TV set ya chombo au flat. Basi mtajipanga nyinyi wenyewe. Piga makofi kwa UWAKA. Alafu hizi wametuongezea 62,000 ambayo inaleta 62 plus 9 67 59 2 milioni 1 keshi na 29. Makofi mengi. Basi niwashukuru sana. Najua mnajitoa kwa shida, kwa ugumu, kipindi chenyewe ni kigumu, siku zilizobaki ni chache. Tumekula ng'ombe mzima, amebaki nini? Mkia. Kanisa letu tuliangalia na kule tulipoenda kuzindua Chamazi Vigoa, kanisa letu liko limekaa vizuri. Nyumba ya Chamazi Vigoa hawakuhamia siku hiyo hiyo, ibidi waendelee tena, lakini azma yetu tunataka Mungu akipenda, tukitamka parokia, padri alale mle ndani, ale chakula, mengine atuseme. Kwa hiyo tunaomba tukamilishe kabla ya mwezi Julai. Mungu awabariki na basi tumalize ibada yetu. Nipende kumshukuru mwakilishi wa Jugo Media. Kile nilichosema ni kweli, waliomba waone tunafanya nini, lakini basi na sisi tutajiona katika misa hii. Tumalize kwa baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Basi kabla ya kuondoka, wakati tunaandaa misa pili, niombe kamati ndani tukutane kule nyumba ya mapadre, kamati ndani ya WAWATA tukutane kule, na kamati ndani ya UWAKA, kuna kamati ya ujenzi. Basi na hata kamati ya ujenzi tuongee machache na tuingie kwa misa ya watoto. Muwe na siku njema na wiki yenye baraka. Dogo tu ni maungamo ni kesho. Kulikuwa na mabadiliko kidogo. Kesho tutafanya maungamo hapa kwa ajili ya mapadre, alafu Jumanne tutapumzika kidogo, nilichanganya mapadre, kumbe Jumanne ya mafuta ya wiki nyingine, lakini kwa hiyo tukaona tusiwasumbue watu. Kesho ni maungamo hapa Mgeninani na parokia ya Mbande. Kwa hiyo tufike kuanzia saa 10 na wale watakaokuja asubuhi tutawahudumia, lakini hasa jioni ndio tutawahudumia zaidi.